والقدرة والعظمة والكبرياء والجمال. نحن لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت لنفسك يا رب. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، وأنت سند العاجزين. إلهي لك شكر الجزيل مع ثناء على نعمة الإسلام وأشرف المختمع، فجودك فنياء وفضلك واسع، ورحمتك أرجى لمن جرى أو جرى، وإن تعفو عن ذنبي فشأنك هكذا، وإن رمت تعذيبي كهروا فمن أنا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. فجزاء ربنا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. حياكم الله وطبتم وطاب من شاءكم وبعثتم من الجنة منزلا. أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله. Ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye peke yake ndiye mwenye kustahiki sifa za kushukuriwa na kuzitaka ziada za rehma na amani ziweze kumfikia kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napatiliza fursa hii kwa kuwahusieni na kuweza kujihusia mwenyewe katika suala nzima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Lianna hadhihi taqwa yujibu alkhuluda fi dari salam, kwa kuwa uchamungu huyo ambao tunaokuwa tukihusiana mara kwa mara ndiyo itakayotufanya mimi na wewe kwenda kuishi ndani ya nyumba ya amani ambaye ni pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo mmoja aliyefahamu hivyo akasema, attaqwa ra'sul amru kullu, uchamungu ndiyo kichwa vya mafanikio katika kila jambo. Kwa yoyote yule mwenye kutaka mafanikio ndani ya kazi yake, ndani ya mwenendo yake, ndani ya dunia yake na kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa alayhi bitaqwa, ni juu yake kushikamana na jambo la uchamungu. Ikhwata al-iman, al-mawdu' khutbatun al-yawma inwanuha yaqul, maudhu ya khutba yetu ya leo ama kile tutakachokizungumzia ndani ya khutba yetu ya leo inatuambia ya kuwa alhayatu la tahlu min albala, maisha ya mwanadamu kamwe haiwezi kuepukana na mitihani. Toka kuzaliwa kwa mwanadamu, kuishi kwa mwanadamu ndani ya hii dunia mpaka kuingizwa kwake ndani ya kaburi lake, alhayatu la tahlu min albala, mwanadamu kamwe hawezi kuepukana na mitihani. Hakuna miongoni mwetu sisi ambaye anaweza akajidai toka alipozaliwa mpaka siku hii ya leo ya kuwa hajawahi kufikiwa na mitihani. Aktharna minna, wengi miongoni mwetu mtihani wao mkubwa ni maisha magumu. Kila walifanyalo ndani ya maisha yao inakuwa ni mazito juu ya mazito, na mwisho ya kazi ambao wanaweza kuifanya ndani ya huu ulimwengu wanarudilia katika kauli ya Saidina Ali ambayo anazungumza, anasema kullu amali dunya masiruhu ila sufru, hesabu yote ya dunia, kazi yote ya dunia, hesabu yake inarudiaka ni kwenye zero. Wal akharina bainana, na wengine miongoni mwetu mtihani wao mkubwa ni neema waliopewa na Allah, alafu hiyo neema ikawa inaondoka. Alikuwa na vyeo, wamepoteza vyeo vyao, walikuwa na kazi, wamepoteza kazi, walikuwa na hiki na hiki na hiki, vyote vimepotea. Wengine miongoni mwetu unakutanika mtihani mkubwa ni afya ambayo wanaibeba ndani ya mwili wao. Unakutana alikuwa na afya iliyokuwa bora, alikuwa ni abdan afia, alikuwa ni mja mwenye afya iliyokuwa nzuri, lakini mwisho wake inakutanika maradhi mbalimbali. Kuna wale waliougua diabetes, kuna wale waliougua hiki, kuna wale waliougua hiki. Alhayatu la tahlu min albala, maisha ya mwanadamu haiwezi kuepukana na mitihani.
Takhtalifu alhayati fi khairiha wa sharruha, imekhtilafiana maisha ya mwanadamu kwa heri na shari. Fala yastaqiru ala hal, haiwezi kubakia katika hali ambayo wewe unaijua. Unaweza kuamka asubuhi uko mzima, jioni unakuwa ni mgonjwa. Unaamka asubuhi una furaha, mchana unakuwa ni mwenye huzuni. Alhayatu la tahlu min albala, maisha haiwezi kuepukana na mitihani. Anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya maneno yake, anatuambia ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi kweli wanafikiria wanadamu ya kuwa watazungumza tu sisi tunayamini, alafu tukue tusiwapatie mitihani? Walakad fatanna alladhina min qablihim, na hakika tuliwafanyia mitihani wale waliokuja kabla yenu. Miongoni mwao walikuwa ni manabii, walikuwa masahaba ya Mtume, walikuwa mawalii, wote walipitia katika mitihani ndani ya hii ulimwengu. Na tambueni ya kuwa dunia ni darul imtihan, ni dunia ni nyumba ya mitihani. Kamwe mwanadamu hawezi kuepukana na mitihani. Sasa Allah anazungumza, anasema walakad fatanna alladhina min qablihim, na hakika tuliwafanyia mtihani wale waliokuja kabla yenu. Tumtizame Nabii Yaqub alayhi salam. Nabii Yaqub ambaye ni nabii wa Allah alipata mtihani mpaka akapoteza macho yake, akawa kipofu. Huku amepoteza mwanaye, anahuzunika, anaenda huku na huko, huzuni na mjaa ndani ya moyo. Wale waliokuwa wanamzunguka wanaangalia aje ya mzee, wanaangalia stress ya mzee ambayo yuko nayo, wanamwambia wewe mzee utakuja ukufa kwa mawazo. Anawageukia anawaambia, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, huzuni yangu ambayo niliyokuwa nayo, stress niliyokuwa nayo, sijawaletea kwenu ninyi, naelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa alamu min Allahi ma la ta'lamun. Usiku anaamka anamlilia Mola wake akiwa kwenye sijida, anamwambia ya Allah, ewe Mola wangu, ama tarham dhaafi, hivyo hauangalie udhaifu niliyokuwa nayo mimi mja wako. Ama tarham shaibati, hauangalie umri niliyokuwa nayo mimi ni mzee, haunihurumie ya Allah. Ama tarham kibari, hauangalie aje na imvi nilizokuwa nazo katika kichwa kyangu. Asubuhi amelala, ameamka, Jaul Bashir, ukamjia habari ya furaha ambayo imemsababisha yeye awezi kuepukana na hii mitihani. Huyu ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Nabii Ayub naye amepatwa na mtihani, ambaye ni nabii wa Allah aliyeneemeshwa kwa kila kitu. Alikuwa na neema ya mali katika mimea na minyama, mifugo. Alikuwa na neema ya watoto, alikuwa na watoto 14. Alikuwa na afya iliyokuwa bora. Allah akamletea mtihani nabii wake, akachukua kwanza hiyo mimea yote na hiyo minyama, ikawa yenye kupata moto ikapotea. Akachukua watoto wote, akamteremsha malakul mauti, akawachukua wote, roho wakawa wenye kuondoka ndani ya ulimwengu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haikutosha, alikuwa anaendelea kumshukuru Mola wake kwa mtihani iliyomfikia. Kisha akapata tena na afya aliyokuwa anabaki nayo, huku amepoteza mali, amepoteza watoto, akabakia na afya iliyokuwa bora. Allah akamletea maradhi ambayo imekuwa sababu ya yeye kupata tabu miaka 17. Mwili wake ulianza kuoza, ukatoa vidudu, vidudu vikaanza kula mwili wake mpaka akabaki skelete. Sasa anamlilia Mola wake, anamwambia mimi mja wako niko katika matatizo na hali ya kuwa wewe ndiye mwingi wa huruma na mwingi wa kurehemu. Mungu akamtumia malaika Jibril, anakuja mletea habari ya furaha. Malaika Jibril anamfikia Nabii Ayubu, anamwambia assalamu alayka ya Nabii Allah, amani ya Mungu iwe kwako wewe nabii wa Allah. Nabii Ayubu hakuweza kujibu salamu. Malaika Jibrili akakasirika, akamwambia hivi, nabii wa Allah, naona mtihani umeushindwa sasa, na kutakia amani ya Mungu wewe unakataa kunijibu. Akamwashiria kwa mkono, akamwambia subiri. Alafu akakuja mwambia baadaye, si kana kwamba mimi nilikataa kujibu salamu yako, humu kinywani kwangu kulikuwa mdudu ambaye alikuwa anashughulika na kula nyama yangu ya ulimi. Sasa nikaona nisimpatie tabu kwa kujibu salamu, hii ni riski.
Ambayo Allah amemwandalia mdudu huyu. Basi akampatia, akamwambia nabii malaika Jibril akamwambia Nabii Ayub apige miguu yake chini, kutatoka maji ndani ya miguu yake, maji ya moto na maji baridi. Ya moto anywe, ya baridi anawe, na itakuwa sababu ya yeye kupata shifa kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alhayatu la tahlu min albala, maisha ya mwanadamu haiwezi kuachana na mitihani. Ikiwa manabii wamepata mitihani, ikiwa mawalii wamepata mitihani, je, itakuwaje mimi na wewe ambao tunaishi katika hii dunia ambayo tunamuasi Allah usiku na mchana? Tunamuomba Allah atujalie kukuwa na tuepusha na mitihani. Allahumma amin.
Amen.
Allah anazungumza ndani ya Qur'ani, anatuambia wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu, na hakika nitawaonjeni katika kitu kidogo tu. Akaanza na kitu kidogo akasema khauf, woga. Kila mwanadamu anaamka asubuhi, ndani ya roho yake mna woga, anajiuliza mimi leo nitakula nini? Ana woga ndani ya roho yake. Kuna mwingine yule anaye anazunguka, roho yake inajaa woga, anajiuliza garanti yangu ya nyumba imekwisha, nitatosha wapi pesa ya kulipa garanti? Kuna mwingine anaamka na woga, anasema watoto wangu sijapata frais scolaire, ndawalipia vipi frais scolaire ambayo inanihitajika mimi niweze kuwalipia? Ana woga ndani yake. Juzi juzi hapa hakuna mkaaji wa mji wa Goma ambaye hakukuwa na woga ndani ya roho yake. Unakaa ndani ya hii nyumba unasikia nyumba ya jirani pameanguka bomu. Unakaa ndani ya hii nyumba unasikia sijui insecurity kuko wamwizi wataingia. Ukilala kukucha inakuwa ni alhamdulillah, unajua waliingia kwa fulani, wenda leo itakuwa ni zamu yangu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, nitawaonjeni kwa kitu kidogo. Allah akaanzia kwa woga, akazungumza akaendea waljui, na njaa. Haya yote unaona wanadamu tunaamka harakati za kukimbizana usiku na mchana, ulienda huku mashariki unarudi magharibi, sijui ulipanda ndege, yote tunakuwa tunahofea ni njaa. Hii njaa wengine wanafikia katika hali ya kuenda kufanya mambo ya ukatili, wanaingiliana ndani ya manyumba, wanaua watu, wanapora mali za watu. Yote ni katika hali ya kuhofia njaa, na ni katika mitihani ambazo Allah ametuahidi atatupatia ndani ya hii ulimwengu. Sasa ikiwa wewe uko katika hali hiyo ambayo unakutanika mtihani wa njaa, unaenda fanya mambo ya ukatili, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya hadithi al-Qudsi, man la yubali min ayi babin yajidu rizqahu, kwa yoyote yule ambaye hatojali ni mlango gani riziki yake inatokea, fala yubali Allahu yawma alqiyama min ayi babin min abwabi jahannam yudkhiluhu. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na wewe hatajali ni katika milango gani miongoni mwa milango za Jahannam ambazo ataweza kuingiza ndani yake wewe mwanadamu. Sasa Allah anazungumza anasema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu, na njaa. Nani ambaye haufii njaa katika Uislamu ama wakaaji wote wa mji wa Goma? Anaendelea anazungumza anasema, wa naqsin min al-amwal, na upungufu katika mali zenu. Tuliasiste hapa katika sene ya pillage systematique iliyopitikana ndani ya mji wa Goma, ambayo kila mtu alishuhudia, mpaka kuna Waislamu ambao waliingia katika mtego huu wa kwenda kufanya pillage. Kuna Muislamu niliyekutana naye, nakutana naye namwangalia amebeba gunia anatoka kupiage, mimi nikamtolea salamu, nikamwambia salamu alaikum. Salamu akashindwa kujibu, akakosa aniambie nini. Mwishoni akaniambia kuna hii mzigo, kuna mtu amenikamatisha, niko nampelekea fasi. Nikamwambia sikukuuliza vile, mimi nimekutolea tu salamu. Kuna Waislamu ambao waliingia katika hii hali. Wa naqsin min al-amwal, Allah akatwambia na upungufu katika mali yenu. Hakukomea hapo, wala anfusi, mtapata upungufu ya watu ambao watakuwa wanatoweka ndani ya ulimwengu. Utampoteza baba yako, utampoteza mama yako, utampoteza ndugu yako, utampoteza rafiki, utampoteza jirani, utampoteza yule na yule. Ni katika ahadi ambazo Allah ametupatia, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wathamarat, mtawapoteza watu. Sasa hizi mitihani ni kwetu sisi kujua kuchukua Umempoteza baba yako, sema alhamdulillah. Umempoteza mama yako, kumbuka hadithi al-Qudsi aliyozungumza Allah pindi pale umempoteza mama yako, anakwambia laqad matat allati kunna nukrimuka liajliha, leo hii amekufa yule ambaye tulikuwa tunakukirimu kwa ajili yake. Fa'amal amalan salihan nukrimuka bihi, fanya sasa kazi ambayo wewe utatumika uwe mwema kwetu, tukukirimu kupitia sasa wewe peke yako. Umepoteza baba yako, umepoteza mama yako, umepoteza yule na yule, ni miongoni mwa mitihani alizotupatia Allah pindi pale alipozungumza akasema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, na nitawaonjeni kwa kitu kidogo tu. Na yote haya yakikufikia, tia katika kumbukumbu zako ya kuwa alhayatu la tahlu min albala, maisha ya mwanadamu haiwezi kuepukana na mitihani. Ikiwa wewe ni mwanadamu, ikiwa umezaliwa, ikiwa umeishi ndani ya dunia, ujue ya kuwa mitihani haramu kwako, hauwezi weza kuiepuka. Ikhwata al-iman, Allah anaendelea ndani ya Qur'ani, anaendelea katika aya hii, anatuambia wabashiri sabirin. Wakati hii yote inakufikia, Mtume anaambiwa awaambie watu wakuwe na subira, wasubiri kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni jambo kubwa ambalo tumehusiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabashiri sabirin, wape habari ya kuwa na subira. Wanazuoni wakafasiri subira, wanasema inagawanyika katika sehemu tatu. Sabru ala taa, kukuwa na uvumilivu katika utiifu. Sabru ala albala, kukuwa na uvumilivu katika mitihani. Sabru ala almaasiya, na kukuwa na uvumilivu pindi pale unataka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sabru ala taa, uvumilivu katika utiifu. Mfano, unakuja msikitini saa vile saa hizi za Ijumaa, unataka kutekeleza ibada, kuna mtu anakupigia simu, kuko kope hivi na hivi na hivi. Kuwa na uvumilivu katika utiifu, fanya hiyo ibada, alafu baadaye kama ni riziki yako, arrizqu min Allah, itakusubiri. Riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali yao zaka. Unakuwa na uvumilivu, unakuwa na ile sabru ala taa, uvumilivu katika utiifu. Unatoa hiyo zaka, lakini malipo ni wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo utaipata ni akhera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka vile vile, sijue hiki na hiki na hiki ambazo tumehusiwa na mashehe wetu hapa. Kunakuja sabru ala albala, uvumilivu katika mitihani. Unapata hiki, ulipata mtihani wa afya, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye aliyekupatia afya iliyokuwa bora, akikuletea magonjwa ujue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala iko kapable kukuondolea hii magonjwa ambayo amekuletea. Amekuletea mtihani ya hivi na hivi na hivi, ukirejea kwa Allah ujue ya kuwa yeye atakuwa mwenye kukutatulia. Sababu gani? Alhayatu la tahlu min albala, maisha ya mwanadamu kamwe angali anapumua haiwezi kuepukana na mitihani. Sabru ala almaasiya, uvumilivu katika kutaka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi pale wewe umefunga milango yako unataka kumwasi Allah, Hasan al-Basri aliulizwa siri ya uchamungu aliyokuwa nayo, akawaambia alimtu anna Allaha mutali alayya, nilijua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu yangu ananitizama. Fastahaithu an yarani fil ma'asiya, nilionaka haya ya kumwasi hali ya kuwa yeye yuko ananitizama. Sasa ukikuwa na uvumilivu katika kutaka kumwasi Allah, ukikumbuka ya kuwa anakutizama, basi ukiacha hiyo utakuwa umeandikiwa thawabu badala ya hiyo dhambi ambayo ulikuwa unataka kufanya. Wabashiri sabirin, na uwapatie habari ya kuwa na subira. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao watakuwa wamepata ajali ama musiba yoyote ambayo itakuwa imewafikia ndani ya maisha yao, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni kwa Allah ndiyo tumetoka na hakika kwake ndiyo tutakaporejea. Alhayatu la tahlu min albala, maisha ya mwanadamu haiwezi kuachana na mitihani. Alafu anaendelea anatuambia kwa wale wote ambao Mtihani inaweza kuwafikia, alafu wakawa na subira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anazungumza anasema, ulaika hum ala salawati min rabbihim wa ulaika humul muhtadun, hao ndio ambao watakuwa katika amani ya Mola wao na hao ndio watakuwa wamepata uongofu kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hadithi al-Qudsi, anazungumza anasema, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu in radiya istafahu. Wakati Mungu anampenda mwanadamu anakuwa anampatia mitihani, na hiyo mtihani ujue kuwa umechaguliwa. Ikiwa Allah atakupatia mtihani ujue umechaguliwa, sababu katika Qur'ani amezungumza anasema, inna Allaha ma'a sabirina, hakika Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Ikiwa atakupa mtihani na ukawa mwenye kusubiri, ujue ya kuwa Allah amekuteua na wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao Allah amesema inna Allaha ma'as sabirin, Allah yu pamoja na wale ambao watakuwa ni wenye kusubiri. Man lam yarda biqada'i wala yasbir ala bala'i. Allah anaendelea anazungumza anasema, yoyote yule ambaye hataridhia hali ambayo mimi naweza mpatia ya mitihani, balaa, shida, wala yasbir ala balai, na hata kuwa na subira kwa mitihani yoyote ambayo nitampatia ndani ya huu ulimwengu, akaenda kutafuta waganga, akaenda kutafuta wafumu kwa kusema sema yeye amerogwa, yeye ni hiki, yeye ni hiki. Allah anakwambia falyakhruju min tahta samai, mtu kama yule atoke kuishi ndani ya chini ya mbingu yangu, atoke aende aishililie mbali na mbingu yangu, wala yahtajiru rabban siwai, na aende akamtafute Allah mwingine ambaye sio mimi. Je, tukaambiwa tutoke chini ya mbingu ya Allah, tutaenda wapi? Tutaenda tafutia maisha wapi? Na tukiambiwa twende tumtafute Allah ambaye siyo yeye, anatuambia tutoke chini ya ardhi yake, tutoke chini ya mbingu yake, twende tutafute Allah mwingine ambaye siyo yeye, tutaishi wapi? Ama tutamwabudu nani? Nani ambaye tutamlilia shida zetu? Kwa hiyo ndugu watukufu Waislamu, alhayatu la tahlu min albala, maisha ya mwanadamu haiwezi kaachana kamwe na mitihani, na mitihani iliyokuwa bora ni kuchukua kile kilichokuwa kizuri ndani yake na kumlilia Mola wetu kwa kutupatia subira ili aweze kutuondolea mitihani ambayo ametuwekea ndani ya maisha yetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat, id'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la irghama liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudu'il khafar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amri bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikati musaddiqan min qudsi wa sallasa bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati al-jinni wal insi. Wa qala subhanahu wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Fa'akthiru min as-salati was-salam ala nabiyyikum takunu min al-faizin. Warda Allahumma an khulafai rashidina minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa li sahabati al-kiram al-ajma'in. Wa qala subhanahu wa ta'ala id'uni astajib lakum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a wa a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka fi'lul khairat wa tarkul munkarat wa hubbul masakin. Fa idha arada an tuhlika qarya bil fitna fatawafana ghayrul fatinina wala maftunin. Allahumma ij'alna ma nasha muwafiqan lima tasha fa ila yasiru ma nasha khilafa ma Allah yasha walau shaa al-'abdu ma nasha ma kana illa ma Allah yasha falutfu bina fima tasha wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. اذكروا الله يذكركم واستغفروه يستغفر لكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.